Singidani Movie Star.
Hi guys.
Hi.
Mimi nawasalimia mashabiki, unaitikia wewe?
Nimeitikia kwa niaba yao tu jamani.
Kumbuka tuko live, acha utani.
Najua tuko live. Hai mabibi na mabwana, kwa mara nyingine tena tumekutana kwenye Talking with Star. Mimi naitwa Angel, nipo na mwenzangu hapa anaitwa Hii ni Singidani TV na leo kwenye Talking with Star.
Mary's Cute. Nazungumza na wasanii waigizaji kutoka kundi maarufu la uigizaji filamu na tamthilia linalopatikana hapa Singida mjini linaloitwa
Singidani Movie Star linalopatikana kata ya Misuna karibu na mnara wa simu maeneo ya soko la vitunguu. Na hapa tulipo tupo kwenye ofisi ya Singidani Movie Star.
Kwa hiyo tunaomba muwe nasi kuanzia mwa hadi mwi ili mjue tutazungumza nao nini.
Ni kweli kabisa, lakini maana ya mwa hadi mwi maana yake ni mwanzo hadi mwisho.
Mtazamaji anaweza kujiuliza kwa nini tulipendelea kundi la Singidani Movie Star wakati makundi yapo mengi?
Hivi karibuni Singidani Movie Star wametoa movie kali mbili za kimapenzi, Tenda Utendwa na Mapenzi Hisia. Lakini jana ilikuwa ni Valentine.
Hiyo ndo sababu ya kuwapendelea kuongea nao.
Je, tuwaambie mashabiki ni nini tutazungumza nao?
Hapana, hiyo itakuwa surprise cha kufanya wawe nasi mwa mwi. Hivyo usibanduke mbele ya TV yako, kuwa nasi.
Zai, Hivi siku ya Valentine Day ina maana gani?
Niambie Wili. Ni siku ya wapendanao.
Kwa wasio na wapendanao sio siku yao?
Ni siku yao, ila ni maalum kwa wapendanao.
Na kwa wasiokuwa na wapendanao si maalum kwao?
Sikia Wili, nenda kwenye point, acha kuzunguka zunguka. Naona kuna kitu unataka kusema lakini unaogopa.
Mimi na wewe ni marafiki. Tumemaliza shule pamoja na wote tukafaulu. Na tunaenda shule nyingine tena. Je, na sisi tukifurahia siku ya wapendanao, siku ya Valentine Day, tutakuwa tumekosea?
Hatutakuwa tumekosea. Kingine, siku ya Valentine sio siku ya kusherehekea wapenzi tu. Hata marafiki kama sisi na ndugu wanaruhusiwa kusherehekea.
Asante kwa kunielimisha. Naweza nikakupa zawadi?
Ndiyo, unaweza.
Oh, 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 yeah. Mapenzi, mapenzi hisia, mapenzi, mapenzi hisia, wala sio mali, wala sio magari. Mapenzi moyo unapoamua kutua, ndo unatulia. Yeah. Mapenzi, mapenzi hisia, mapenzi, mapenzi hisia, yeah.
Lu, yaani umeamua uje na mwanaume wako nyumbani kwangu kweli? Lukia, tambua nakupenda sana wewe mwanamke. Unachonifanyia mimi naumia sana wewe mwanamke, hujui tu. Blaza. Blaza, sikia nikwambie. Unachonifanyia leo hii mwanaume mwenzako, ipo siku na kitakutokea blaza. Siku kama ya leo, siku ya wapenda nao. Ndio mnipigia simu niambia Chidi uje kufanyia surprise. Ndio surprise gani ambayo unifanyie?
Samueli.
Naam.
Umeamini nilichokuambia?
Nimeamini.
Lukia. Tambua Lukia, mimi nilikuwa nakupenda sana. Na imani huyu blaza nakudanganya tu. Ipo siku utanikumbuka maneno yangu. Utakumbuka maneno yangu Lukia, mimi nakwambia.
Nilikwambia Chidi ananipenda sana.
Kweli nimeamini anakupenda. Tena anakupenda toka moyoni kabisa.
Kwa hiyo blaza, unataka nimpende nani tofauti na Lukia? Kweli nampenda Lukia, nampenda sana. Tofauti unavyofikiria, mimi nampenda sana mwanamke. Hujui tu jinsi gani ninavyoumia hapa.
Blaza, hem tuliza moyo wako. Kwanza relax.
Huyu sio mpenzi wangu. Huyu ni kipenzi chako wewe mwenyewe na nimeamini kweli unampenda. Yaani ilikuwa ni surprise moja tu ndogo pia. Alikuwa anakupima ajue kwamba unampenda kweli au vipi, maana alikuwa kuamini.
Mimi sikufahamu kama umekuja kunifanyia surprise. Eh? Kwa kweli Lukia, hongera. Hii ni kweli uliniambia ni big surprise. Hakika ni big surprise.
Hem, nenda kautulize moyo wake, maana pale alipo na pressure.
Oh, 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 oh. Yeah. Mapenzi, mapenzi hisia, mapenzi, mapenzi hisia, wala sio mali, wala sio magari. Mapenzi moyo unapoamua kutua, ndo unatulia. Yeah. Mapenzi, mapenzi hisia, mapenzi, mapenzi hisia, yeah.
Respect love, respect love. Heshimu mapenzi, heshimu mapenzi, yasikumize, yasiniumize na mimi.
Love. Mbona una huzuni hivi? Shida ni nini?
Samueli, hivi nilichokiona mbele yangu ni kweli? Samueli, kwa nini unanifanyia hivyo Samueli? Samueli, unajua moyo wangu unauma, unaumiza moyo wangu. Yaani hapo ulipo moyo wangu unataka kutoka, umezuiliwa tu na nguo. Samueli, nakupenda, unaniumiza Samueli.
Love. Yaani kama jina lako lilivyo Love. Na mimi nakupenda hivyo hivyo. Yule uliyomuona sio mpenzi wangu, wala hatuna mahusiano naye yoyote. Alikuwa anamfanyia surprise ndogo tu kumpima kama anampenda. Kwa hiyo Love, niko hapa mbele yako. Mimi nakupenda wewe tu. I love you Love.
Kweli?
Yeah.
Mapenzi hisia, mapenzi, mapenzi hisia, wala sio mali, wala sio magari. Mapenzi moyo unapoamua kutua, ndo unatulia. Yeah. Mapenzi, mapenzi hisia, mapenzi, mapenzi hisia, yeah.
Dada zangu, Viki na Love, umri unazidi kwenda.
Aha.
Hamjaolewa lakini pia hamna watoto. Sijui changamoto nini au shida nini?
Mimi binafsi nina mtu na hivi karibuni atakuja kujitambulisha. Kwa hiyo jiandae kuitwa shemeji.
Vizuri sana dada Love. Ule dada Viki, vipi na mpango wako wa kuolewa?
Kwa hiyo wewe unataka sisi tuolewe ili urisi hii nyumba, si ndio maana yako hiyo?
Hapana dada Viki, huko ulikofika ni mbali. Ina maana wewe utakaa nyumbani bila kuolewa kwa sababu mdogo wetu anarisi nyumba?
Vipi shemeji nini? Amekuja tukampokee.
Hawa ni waandishi wa habari wa Singidani TV.
Ukiona wanapiga simu ujue wako nje.
Sasa watakuwa wanataka nini waandishi wa habari?
Mdogo wangu na wewe umesahau kuwa mimi na dada Viki ni waigizaji?
Habari za muda huu watazamaji wa Singidani TV. Hii ni Singidani TV na leo kwenye Talking with Star tupo na msanii mmoja wa Singidani Movie Star, tutamuuliza maswali baadhi.
Viki, tulikuwa tunaomba kuuliza vipi kuhusu Valentine yako ya jana iliendaje?
Mnanikumbusha machungu. Naombeni mniache.
Vipi dada, mbona una huzuni hivyo?
Wewe acha tu mdogo wangu. Ninayoyapitia nayajua mimi. Jua hii siku leo ya wapendanao, na mimi nitatoka na mpenzi wangu kama wenzangu wanako enjoy huko. Lakini Lakini kwangu hiyo hakuna. Ameamua kunitumia SMS. Hanitaki tena mdogo wangu.
Pole sana dadangu. Utafanyaje? Ndo hivyo. Inabidi tu ujikaze.
Inauma. Natamani angeacha hata hii siku ya leo ipite, alafu aje nitamkie hivyo, ila sio siku ya leo. Nimeumia.
Hakuna namna dada, najua unaumia, lakini utafanya nini?
Vipi wewe?
Dadangu, acha kabisa. Dada acha tu. Yaani kilichonikuta mimi, yaani mpaka naona aibu kukusimulia. Yaani mimi dada, siku ya leo mpenzi wangu alinipigia simu tutoke wote. Nimejiandaa vizuri dada. Nilipofika nyumbani kwake, nimemkuta yuko na mwanamke.
Sijakuelewa. Yaani yupo na mwanamke kakao anafanyaje?
Ni bora dada wangekuwa wamekaa, lakini nimekuta hapo kitandani. Dada, sikuamini nilichokiona dadangu. Yaani nimeumia vibaya mno. Yaani yule mwanaume alichonifanyia, nimempa moyo wangu, nimeacha kila kitu kwa ajili yake, nimemfanyia kila kitu alichotaka, lakini alichonifanyia sikuamini dadangu.
Loveness mdogo wangu, najua hii siku ya leo tumeumizwa. Tutawapata wanayetupenda na sisi tutawapenda.
Wakutua ndo unatulia. Mapenzi, mapenzi si mapenzi, mapenzi si yeah.
Hivyo mpenzi wangu na shida gani?
Kwani nimefanya nini lakini?
Kwa nini unapost siku ambayo unaipenda wewe? Na kwa nini usingepost siku yangu ya kuzaliwa?
Siku gani ambayo uelewi? Nimepost siku ya wapenda nao. Mimi ninavyojua sherehe waga unafanya usiku.
Ni sawa, lakini usifananishe siku yangu ya kuzaliwa na siku zingine zozote zile.
Na ndio maana kwa nasubiri baada ya muda nikuposti. Shida iko wapi?
Hiyo siku mimi siipendi.
Oya bro, kwa nini unamgombeza huyu dada? Tena umepostiwa kwenye status kwenye siku hii maalum kama ya leo, siku ya penda nao, alafu bado unampigia kelele. Unajua kwenye simu yake ana picha za wanaume wangapi? Na bado amekuposti wewe kwa sababu wewe ni mtu maalum kwake. Kuwa makini bro, wengine tumeumizwa hapa.
Mapenzi, mapenzi hisia, wala sio mali, wala sio magari. Mapenzi moyo unapoamua kutua, ndo unatulia. Mapenzi, mapenzi si mapenzi,
I'm so sorry mpenzi wangu. Nimepanic bure bila sababu ya.
Nashukuru kwa kujua kosa lako.
I love you.
I love you too.
mapenzi, mapenzi si yeah.
Mpenzi wangu Mage. Kwa umekasirika toka jana. Jambo kama hili dogo kabisa. Ili la kukaa kuzungumza, tuongee ili tuelewane. Lakini wewe mwenzangu umenuna toka jana, umekasirika. Unajua mimi najisikiaje? Mimi naumia. Tambua leo nakupenda. Eh? Mimi nakupenda mama. Naomba tuzungumze ili mambo yakae sawa.
Ni sawa Yenga, hata mimi nakupenda pia. Hili jambo wewe unachukulia ni dogo ila ni kubwa. Mimi naona kama vile ulinifanyia makusudi.
Habari za muda huu watazamaji wa Singidani TV, na leo kwenye Talking with Star. Mimi naitwa Angel, nipo na mwenzangu hapa anaitwa
Mary Scoot, na leo tupo kwenye nyumba ya moja ya wasanii wa Singidani Movie Star. Tutawahoji baadhi ya maswali. Kaka, mambo?
Poa, vipi?
Safi, unaitwa nani?
Naitwa Yenga Boy.
Kaka hapa amesema anaitwa Yenga Boy. Dada, vipi?
Poa, mambo.
Safi, unaitwa nani?
Naitwa Margaret, jina maarufu natumia Mage, pia ni mwigizaji wa Singidani Movie Star.
Ndugu watazamaji, hapa tulipo tupo na Yenga Boy pamoja na Margaret. Angel, una cha kuongezea?
Yaani hawa wasanii wawili Margaret na Yenga wameigiza movie kali mbili nzuri.
Kwanza ni Mtenda Utendwa na ya pili ni Mapenzi Hisia. Sasa hapa tutawauliza, umeigiza kwenye Mapenzi Hisia kama nani?
Kwanza mimi nashukuru Mungu nilicheza vizuri kwenye Mapenzi Hisia. Pia nilicheza kama mshauri wa rafiki yetu. Sikia Daviki, wewe Samuel unampenda umpendi?
Nampenda.
Hasa kama unampenda yule si ana hela, unachotakiwa kuangalia. Hey, sasa hapa upo.
Margaret hapa ametuambia kuwa kwenye Mapenzi Hisia amecheza kama mshauri. Sasa tutamuuliza kaka, kwenye Mtenda Utendwa amecheza kama nani?
Kuna mtenda mtendwa, nimecheza kama mtenda nikatendwa. Ngoja nikueleweshe. Ipo hivi. Sasa hivi mimi na chombo kingine mama. Si unanielewa?
Unasemaje Yenga? Kwa hiyo unamaanisha ulikuwa unanichezea una malengo na mimi?
Mimi mpenzi wako Yenga, wewe mpenzi wangu Lukia. Afu sasa hivi unaniambia unijui? Hivi ni kweli?
Nani mpenzi wako? Mimi sikujui mpenzi wangu naye mjua ni huyo hapa. Kwanza ni kichawi, mimi simjui.
Kwa mimi mwewe.
Pia hapa Yenga ametuambia kuwa kwenye Mtenda Utendwa amecheza kama mtenda na akatendwa. Sasa hapa Mercy, kuna chochote cha kuongezea?
Mimi ninacho cha kuongezea. Ndugu watazamaji, tulipofika hapa tulikuta kama kuna kamgogoro fulani hivi kanaendelea. Kwa hiyo tunatakiwa tujue chanzo cha mgogoro huo ulisababishwa na nini. Kaka, unaweza ukatuambia?
Mimi ninavyojua hapa umetukuta na mpenzi wangu, hamna mgogoro aina yoyote. Kwa hiyo kuwashauri tu nyie, fateni kilichowaleta.
Hapana, hapo umetudanganya. Sisi tulikuta kuna mgogoro hapa. Dada, unaweza ukatuambia? Najua wewe huwezi ukasema uongo. Naomba utuambie.
Asante. Ni kweli kulikuwa na mzozo kidogo, lakini ulikuwa unahusu kuhusu siku ya Valentine Day.
Oh, oh, oh. Yeah. Mapenzi, mapenzi hisia, mapenzi, mapenzi hisia, wala sio wala si
Wow. Mzima.
Wa afya, karibu ndani.
Ndani siwezi kuingia ila hapa hapa panatosha.
Sawa.
Labda umependeza hivi.
Asante, hata wewe pia umependeza. Leo ni siku ya wapendanao. Nimekuandalia ua nzuri sana. Naomba ulipokee.
mapenzi, mapenzi hisia, mapenzi, mapenzi hisia, yeah.
Wow, zawadi nzuri.
Na zawadi yangu iko
Ya kwako sina. Zawadi sina. Ila hata mimi pekee ni zawadi kwako.
kadi.
Naomba ufurahi ulivyoniona.
Zawadi yoyote uliyokuja nayo?
Kwani kuna ubaya mama? Nikiacha kukuletea zawadi wewe, afu wewe umenipa zawadi nzuri, nimeipokea kwa kipenzi changu.
Hapana Yenga. Leo ilikuwa ni siku ya wapendanao. Kwa hiyo mimi nilikuwa natarajia mpenzi wangu anakuja na zawadi yoyote. Yaani ni lazima. Kwa sababu mi pia niliwaza, ndio maana nikakuandalia ua la siku ya Valentine Day.
Mimi nilisahau. Kwa hiyo naomba nisamee mama kwa hilo. Ila naomba ufurahi kwa ujio wangu kwako kuja kwenye mimi hapa.
Haiwezekani siku ya wapendanao uende kwa mpenzi wako huna zawadi yoyote. Siwezi kukubaliana na hilo.
Oh, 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 oh. Yeah. Mapenzi, mapenzi hisia, mapenzi, mapenzi hisia, wala sio magari.
Hivi nimejichanganyia wapi mimi leo? Kumbe leo kwa siku ya wapenda nao. Yaani hata sijamletea zawadi aina yoyote.
Mapenzi, mapenzi hisia, mapenzi, mapenzi hisia.
Ndugu watazamaji, tumeona chanzo cha mgogoro huu ulisababishwa na siku ya Valentine Day ambaye Yenga hakumletea zawadi yeyote mpenzi wake. Kwa hiyo tunapaswa kujua chanzo kilichomsababisha Yenga asimletee zawadi yeyote mpenzi wake kilisababishwa na nini.
Mpenzi wangu acha kumletea zawadi, sikufanya makusudi. Unajua mimi ni mwanaume, kwa hiyo kichwa changu kina mambo mengi kazini nini. Kwa hiyo sikufanya makusudi. Kwa hiyo mimi namuomba tu anisamee mpenzi wangu.
Ndugu watazamaji, tumeona chanzo cha Yenga kutokumletea zawadi yeyote mpenzi wake, alikuwa na mambo mengi, kwa hiyo alijisahau tu. Lakini pia ameomba Asamehewe. Amemwomba mpenzi wake Mage amsamehe. Kwa hiyo hapa tutamsikiliza Mage, atamsamehe au la. Mage, mapenzi hisia au mtenda utendwa?
Ni mapenzi hisia. Kwanza kiufupi, mimi namsamehe tu mpenzi wangu.
Ndugu watazamaji, tumeona Mage amemsamehe mpenzi wake Yenga. Angel, una cha kuongezea?
Cha kuongezea hapo ni kwamba msisahau kufuatilia movie zao kwenye channel ya YouTube ya Singidani Movie Star. Pia msisahau kusubscribe, kucomment na kulike. Bye bye.
Mapenzi hisia, wala sio mali